Mambo vipi Mwana Koa TV, kama ni mara yako ya kwanza kabisa tafadhali subscribe na turn on notification. Katika mziki wetu wa Bongo Flava kumekuwa na ushindani mkubwa sana hapa Harmonize, hapa Alikiba, hapa Diamond pamoja na Rayvanny, Vanny Boy na Marioo pia anakuja kwa kasi sana katika game letu la Bongo Flava kwa sababu ameweza kuachia albamu yake ambayo inafanya vizuri ambayo inafahamika kwa jina la The God Son. So ni albamu ambayo ina mikwaju 17 na inazidi kufanya vizuri sana katika kiwanda chetu cha Bongo Flava na katika maduka mbalimbali ya kuuzia mziki wa Bongo Flava. So nataka nikurudishe kwa Harmonize. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kufunguka mambo mazito sana na ameweza kusema yeye msimlinganishe na msanii yoyote wa Bongo Flava kwa sababu yeye ndiye msanii ambaye ana album nyingi na pia ana nyimbo nyingi sana katika kiwanda chetu cha mziki wa Bongo Flava. Lakini pia akatoa na facts kwa nini wasimlinganishe na wasanii wengine wa Bongo Flava. Ametoa sababu tatu ambazo zinamfanya yeye awe tofauti na wasanii wa Bongo Flava. So nataka nikusomee kile ambacho Harmonize ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So Harmonize alianza kuandika hivi: nilishakataa kuitwa msanii wa Bongo Flava miezi kadhaa iliyopita. Naona kuna baadhi ya waandishi wanahitaji vigezo zaidi, so kwa leo nawapa vitatu. Kigezo cha kwanza, hakuna yeyote anayeweza simama pembeni peni kwa peni kumwaga wino ukalingana. Lakini kigezo cha pili, Harmonize anasema tangu Bongo Flava ianza kuna msanii yeyote aliyeimba English song ikawa hit, neno tu neno bila kubabatiza. Tunaelewa tofauti, mipango tofauti, watasema najigamba, maana ukweli ni mchungu. Namba tatu, hakuna msanii mwenye album tano katika kizazi hiki cha wasanii waliopo. Pengine hata ukirudi miaka 20 nyuma. Kiufupi, mziki huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan lazima niwe mkali na niweke msisitizo katika hili. I stand for it kwa sababu nimevifanya kazi hivyo vyote and hakuna yeyote aliyeamini I can. Bahati mbaya sana walisahau Mungu aliyetaka Konde Boy namba moja, taking this your music to the another level 2025 till you see Grammy here. Shine one tonight bro Ibla, I will be there tonight for the king. So akataga hapo Konde Gang. So Harmonize ameweza kuandika hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema yeye ndiye msanii pekee Tanzania ambaye ameweza kuwa na albums nyingi, lakini pia ndiye msanii ambaye anaweza kuandika sana. Na pia kigezo cha tatu amesema pia ndiye msanii ambaye ametunga ngoma ya Kiingereza na imeweza kwenda viral kinoma noma. Tunajua kwamba ngoma ya Harmonize ya Single Again iliweza kuwa ni ngoma ambayo ni kubwa sana mwaka 2023. So ni ngoma ambayo imeweza kupenya nje ya mipaka ya Bongo Flava. Ndio maana Harmonize anasema hakuna msanii yoyote katika Bongo Flava ambaye amefanya wimbo wa Kiingereza na umeweza kwenda viral kinoma noma. Hapa anazungumzia kwa A-list artist wa hapa nchini Tanzania, I mean Alikiba, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. So lakini Harmonize pia anasema yeye ana albums nyingi sana, tano. Albums tano ambazo amezitoa Harmonize. Hakuna msanii yote ambaye katika game letu la Bongo Flava wa hivi karibuni, hasa katika upande wa kiume, ambaye ameweza kutoa albums tano. Lakini kwa upande wa kike tunamuona Commando Jide JD ameweza kuachia album zaidi ya 20. So ndo msanii pekee katika game letu la Bongo Flava ambaye anashikilia rekodi ya kuachia albums nyingi. JD ana albums 20 mpaka sasa, na zaidi ya nyimbo 1000 tangu alizoziachia katika karia yake ya mziki wa Bongo Flava. So hayo ni maneno ambayo Harmonize ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akijitamba kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye ni tunu katika industry ya mziki wetu wa Bongo Flava. Tukija kwa msanii Diamond Platnumz, ndiye msanii ambaye ana single nyingi sana, yani nyimbo ambayo imeachiwa moja moja kuliko msanii yote katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Ana jumla ya nyimbo mpaka sasa zaidi ya 200 ambazo Diamond Platnumz ambazo ameziachia. Ameachia album moja ambayo inaitwa The Boy from Tandale ambayo aliachia kipindi anajitafuta katika mziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia aliweza kuiachia EP yake ambayo iliweza kufanya vizuri kinoma noma hapa, ambayo ilikuwa inafahamika 4. Aliweza kushirikisha wakali kibao kutoka katika pande zote za dunia, pande za Nigeria aliweza kushirikisha wakali kibao, lakini pia hata nje ya mipaka ya Afrika aliweza kuwashirikisha wakali kibao na ngoma ziliweza kwenda vizuri kabisa. Lakini ukija kwa upande wa Alikiba, ndo msanii pekee ambaye ameimba nyimbo chache katika industry ya mziki wa Bongo Flava, nazo zimeweza kufanya vizuri na zinazidi kufanya vizuri. Alikiba ameachia album moja, ameachia album mbili ambazo tangu aanze katika mziki wetu wa Bongo Flava na zimezidi kufanya vizuri kinoma noma. So hiyo ni analytic fupi tu katika industry ya mziki wetu wa Bongo Flava. Lakini kwa upande wa Rayvanny pia ameweza kuachia albamu ambayo aliachia mwaka juzi ambayo inaitwa The Sound of Africa, nayo iliweza kufanya vizuri katika mipaka ya Bongo Flava na hapa nje, hata mipaka nje ya mipaka ya Bongo Flava, na anazidi kuwakilisha vizuri game la Bongo Flava katika nyimbo ambazo zinazidi kufanya vizuri. Na ikumbuke kwamba Rayvanny ndo msanii pekee ambaye ameleta tuzo kubwa sana hapa nchini Tanzania ambayo ni BET katika kipengele cha Audience Choice View. So ndio msanii pekee ambaye ameweza kuleta tuzo za BET. Tuzo ya BET ni tuzo kubwa sana. As you know, Diamond Platnumz ameweza kuingia mara kibao kama mara nne hivi, lakini hajaweza kuambulia chochote. So Rayvanny aliweza kuleta tuzo ya BET, lakini hapo hapo kwa Rayvanny pia aliweza kushirikiana na msanii mkubwa sana kutoka pande za kule Amerika ya Kusini, si mwingine ni Maluma, katika ngoma yao ya Tetema ambayo iliweza kumwakilisha Rayvanny katika pande kubwa za kimataifa, na aliweza kushiriki performance za Grammy kwa upande wa Amerika ya Kusini, ambapo aliweza kushare tamasha pamoja na mkali huyo Maluma kutoka pale Colombia. So hizo ni takwimu ambazo nimekupa za wasanii wetu wa Bongo Flava namna wanavyowakilisha game letu la Bongo Flava. Lakini kwa upande wa Harmonize anasema ndiyo msanii namba moja, lakini nimekupa analytics hizo hapo, nadhani umeziona na unaweza ukatoa maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia unaweza ukalike video hii na kushare. Na mimi ni D wa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, usisahau kusubscribe na kutana notification. Tukutane next time katika masuala ya entertainment, michezo, burudani pamoja na siasa. Na mimi ni D, tukutane next time. Ciao.